Dickson Job hatumuoni katika kikosi cha timu ya taifa, na baadhi ya wachezaji wamegoma kujiunga na kikosi.
Kwanza najua kitu kimoja. Timu ya taifa ni timu, ni mali ya Tanzania wote.
Mali ya watu.
Mali ya watu. Lakini kocha national team na nani?
Mgunda,
Na nani? Na Bashir. Si ndivyo? Mgunda na nani? Na Bashir. Ndio kocha national. Mgunda anatoka timu gani?
Simba Sports, Lunyasi.
Anatoka Simba Sports Club. Bashir mwaka jana alisema Dickson Job bwana, yani beki bora ligi kuu Tanzania bara. Ni beki ambaye amecheza mechi nyingi kuliko beki yoyote. Unashindwa kumuita national team. Wale wachezaji hawajasusa. Wachezaji wamemuunga mkono Dickson Job. Kitendo cha kumwacha Dickson Job, wote wameona kabisa. Kwa hiyo tunaenda national team. Mchezaji bila beki imara, beki bora. Wachezaji wakala nyoya, kina Dismas, wakina Kibu Denis, wakina Msuva. Ile maana yake ni somo tosha kwa rais wa TFF, ni somo tosha kwa nani kiongozi, katibu mkuu wa TFF kakaangu Kidao, ni somo tosha kwa kocha wa national team.
Kwa nini beki bora
Kwa nini beki bora? Unaelewa? Beki bora Dickson Job. Yaani anamkaba Peter Shalulile wa Mamelodi, apige shoot on target hata moja. Anamkaba Miles. Huyo beki unamwacha, unaenda kumchagua beki ambaye anashinda hata kumkaba hata Jobe.
Lame Kilawi,
Hata Jobe anashinda kumkaba. Maana yake kwa ni matusi kwa Tanzania na ni matusi kwenye mpira wa nchi hii. Na usifanye hivyo sababu Tanzania tunajua mpira na tunafahamu. Unamwachaje big brain defender? Hakuna beki wa kizawa. Ukimwacha George Masatu miaka yake, hakuna beki mwingine yote wa kizawa mwenye akili, mwenye uwezo wa kumzidi Dickson Job. Hakuna, na hajawahi.
beki blind.
Hakuna. Wote wamekuja kina Victor Costa Mwampoka, sio kina nani, wakina Pawasa, hakuna. She
Sio kwamba Kibu Denis majeruhi.
Kibu Denis majeruhi wapi brother? Hiyo kwa sema majeruhi, hiyo ni kula nyoya, akasema naenda Marekani kula bata. Sina mzima.
Kana Marekani.
Anaenda kula bata Marekani. Wameacha kuunga mkono wale kina nani, Haji Mnonga, si ndio? Wamesema tunaenda Misri na familia. Hiyo maana yake ni kumuunga mkono beki bora. Ni beki ambaye amepita phase, stage zote za timu ya taifa. Under 17 captain yeye, under 21 mpaka timu ya kubwa under 23, sio? Yaani wewe unamwacha kwa ajili ya chuki zako binafsi. Yaani kwa jambo ya taifa unaweka chuki binafsi. Alafu wa Tanzania wachezaji wa kuunga mkono kwa sababu ni kocha. She. Mashindano yanaanza tarehe 3 mwezi wa 6, tarehe 6 mwezi wa 3. Si ndio?
Tunaona palipovuja.
Tutaona hapa papovuja. Na tuliwaambia hata kuna AFCON. Mnaenda AFCON bila Clement Mzize.
Kwa wapi?
Kiko wapi? Tuliwaambia na tunawaambia unaenda kwenye mashindano ya kalenda ya FIFA. Tunaenda kucheza mashindano, tunaenda kucheza na Zambia, si ndio? Tunaenda kwenye mashindano bila Dickson Job, beki bora. Kuna mtu anaweza kumkaba Daka. Yaani Daka yule.
Patson Daka.
She, kuna mtu anaweza kumkaba na moto wake ule bila Dickson Job. Na hii inaweza ile combination ikae nzuri. Hiyo inaweza kumechi ni Dickson Job unamweka na Baka. Mjeshi yule. Kamanda. Wakicheza dalo hakuna steka yote ataifanya hivyo. Yanga Afrika tumeona na tumeona katika mashindano ya katika hatua za kufuzu AFCON. Job sikuwa anacheza. Mara za tembea. Kwa maana yake Watanzania ni muda mwafaka kumuunga mkono Dickson Job, ni muda mwafaka kuambia timu ya taifa ni mali ya Watanzania wote, sio mali ya Mgunda, sio mali ya nani Bashir, si ndio? Abushiri, sio mali yake. Ni mali ya Tanzania wote. Watanzania na sisi tunajua huyu ni mchezaji, huyu sio mchezaji. Kwa sababu wale wanalipwa posho ni kodi zetu sisi. Unaelewa? Yaani mimi kodi yangu ambayo nakatwa, ndio yeye analipa posho na mshahara. Kwa maana yake sisi wale wafanyakazi wetu sisi ni wafanyakazi wetu sisi. Mgunda na yule ni wafanya sisi tuamue beki bora ni huyu hapa, huyu aitwe.
Na kifanya masiara, tutafanya maandamano mpaka TFF.
Nataka Dickson Job aitwe.
Aitwe. Kwa nini unataka kumuita? Yaani sababu gani za msingi ya kutaka kumuita? Wewe ni nani? Kuna nchi ni nani?
Kocha.
Kocha ni wewe, kocha ni upo tu kwa sababu umepelekwa tu pale. Yaani wewe kocha sababu ni kocha. Yaani wewe kocha uvunje furaha ya Tanzania milioni 61 kwa ajili ya furaha kwa mtu mmoja. Ndio maana hata kuna meli ukimwona mtu mmoja anataka kutoboa mtumbwi, yule unamzamisha yeye. Afe yeye msafara wewe. Ili furaha ya Tanzania milioni 61 iweze kukamilika. Unaonyoa. Unamnyoa Mgunda, unamnyoa na Bashir anaondoka. Sisi tunajua wachezaji, tunaona mpira tu hatuone sisi. Hiyo ni habari tu kwao, na ujumbe ufike, usikate, ufike.
She,